Hatima ya ligi kuu nchini Ujerumani, Bundesliga, itaamuliwa hapo kesho baada ya kansela wa nchi hiyo Angela Merkel kukutana na viongozi wenzake kuamua majaliwa ligi hiyo na masuala mengine kukabiliana na ugonjwa wa korona. Kwa sasa najiunga na mwanamichezo mwandamizi kutoka huko nchini Ujerumani na akifanya kazi na idhaa ya Kiswahili ya DW, Bruce Amani. Bila shaka Bruce, hali iko shwari huko Ujerumani. Hebu tuambie ni kwa kiasi gani mashabiki wanasubiri kwa hamu majaliwa ya kujua Bundesliga itarejea hapo kesho?
Miaka ya karibuni limekuwa na mdahalo mkubwa mambo ya uendeshaji na umiliki na ufadhili. Kwa hivyo janga hili la virusi vya korona limekuja katika wakati ambapo kuna mdahalo unaendelea miongoni mwa mashabiki ambao wana ushawishi mkubwa sana katika shughuli za kila siku za vilabu, na kwa hivyo uamuzi wa kesho wa serikali kama itaruhusu Bundesliga kurudi tena dimbani umegawa hisia. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanasema afadhali burudani la kandanda lirudi, lakini kuna wengine ambao ni mashabiki sugu. Kuna vyama vya mashabiki sugu ambavyo tangu mwanzo vimeshikilia kwamba mechi bila mashabiki haziwezekani. Vinasema kwamba mashabiki ni sehemu muhimu ya mechi, kwa hivyo kuna vile mechi zitaendelea bila wao kuwa uwanjani. Lakini sasa msimamo wa DFL ni ule ule kwamba bila kurejesha mechi zilizobaki hizi 8 msimu huu, vilabu vingi sana vitakuwa katika hatari kubwa ya kusambaratika au kuporomoka kiuchumi, na ndio maana wanahitaji angalau mechi ziendelee, zile fedha zinazotokana na matangazo ya televisheni, matangazo ya biashara na hata matangazo mengine ya ufadhili ziweze kupatikana na kuvinusuru baadhi ya vilabu. Kwa hivyo ni uamuzi ambao umegawa hisia hapo Ujerumani, sio kwamba kila mmoja anaupongeza
Bruce, kuna hili swala sasa la wachezaji wapo tayari kurejea uwanjani katika Bundesliga kwa kuwa kuna hali hii ya corona?
dimbani, japokuwa jana DFL imetoa matokeo ya vipimo 1724 vilivyofanywa kwa watu katika vilabu 36 vya ligi kuu ya kandanda Bundesliga na ile ya daraja la pili Bundesliga 2, na imegundulika kwamba watu 10 wameambukizwa virusi vya corona. DFL imesema watu hao haraka haraka wamepelekwa katika karantini ili kudhibiti maambukizi, na DFL pia imesema kwamba itaendelea kufanya vipimo zaidi wiki hii ikiwa ni katika sehemu ya maandalizi ya kurejea msimu huu wa Bundesliga, huenda ikawa baadaye mwezi huu tarehe 16 au 23, kwa kutegemea maamuzi itakayotolewa na serikali hapo kesho. Ijapokuwa pia hatujui kama matokeo hayo yatatilia doa au yatakuwa na mchango gani katika maamuzi yatakayofanywa na serikali ya kurejesha msimu wa kimichezo. DFL pia imesema kwamba vilabu vitahitajika kuwekwa katika karantini au kuwa na kambi za mazoezi katika hali ya karantini hivi ili kudhibiti maambukizi ya corona.
Naam. Ni Bruce Amani huyu akiweza kuzungumzia swala hilo. Asante sana Bruce Amani kutoka kwa Ujerumani. Lakini kwa haraka haraka basi tuangalie habari nyingine ambapo shirikisho la soka la nchini Ethiopia limefuta msimu huu na michuano yake yote kutokana na tatizo la ugonjwa wa corona. Maamuzi hayo yamechukuliwa baada ya kufanya majadiliano ya kina kwenye mkutano kwa njia ya video na wadau wote wa soka nchini humo pamoja na bodi ya ligi. Shirikisho la soka la Ethiopia limesema wamelifanyia kazi suala hilo kwa kina na hasa baada ya nchi yao kuwa kwenye hali ya hatari kwa sasa kutokana na janga la corona. Hivyo maamuzi sahihi ni kufuta msimu huu. Nchi ya Ethiopia ina visa 140 vya wagonjwa wa corona na shirikisho hilo la soka limesema kwa msimu huu hakutakuwa na bingwa wala timu kushuka daraja. Pia kwa msimu ujao hawatokuwa na timu itakayoshiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika ama ya vilabu barani Afrika. Hadi ligi inafutwa, mabingwa watetezi wa ligi hiyo timu ya Fasil Kenema ilikuwa inaongoza ikiwa na pointi 30 ikifuatiwa na Mekele pointi takriban pointi Mekele iliyokuwa kwenye nafasi ya pili kwa tofauti ya pointi 1, yani pointi ikiwa na pointi 29. Mkurugenzi mtendaji wa chama cha wachezaji wa kulipwa Gordon Taylor amependekeza michezo ya ligi kuu ya England itakaporejea ichezwe chini ya dakika 45 kwa kila kipindi kama itawezekana. Wakati mazungumzo kuhusu kurejea kwa ligi kuu ya England yakiendelea, Taylor anasema wachezaji wana wasiwasi juu ya afya zao, hivyo wanapaswa kujiridhisha juu ya usalama wao. Taylor ametoa ushauri huo ili kuwalinda wachezaji pale ligi itakaporejea, kwa sababu watakuwa wanacheza mechi nyingi kwa mfululizo.
Naye mwenyekiti wa bodi ya ligi Rick Parry amesema hakukuwa na mapendekezo yoyote juu ya hilo, lakini ameiambia kamati inayohusiana na michezo hiyo kuwa haoni sababu ya kuzuia maoni ya mtu yoyote. Ligi kuu ya England inatarajiwa kurejea tena Juni 8 huku kukiwa hakuna uhakika kama kweli ligi hiyo itaanza siku hiyo. Hivyo mtendaji mkuu wa ligi hiyo Rick Parry akitaka msimu huu kumalizika ifikapo Julai 31. Mafuru.
Korona imeleta mageuzi makubwa sana kwenye masuala ya soka. Naona mambo ni mengi sana. Tucheze chini ya dakika ngapi? Tumeshaongeza wachezaji, mambo ni mengi kweli.
Mpaka kwa sababu wanafikiria mpaka chini ya dakika 45 kwa sababu katika sheria za FIFA, sheria za mpira wa miguu, dakika 45 ni muhimu sana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Naam, shukrani sana Anwar Mkama. Sasa twende kwenye utabiri wa